Tuzungumze kidogo, lakini pia nimekuwa nikiongea na Mwakilembe, nikamuuliza Mwakilembe suluhu ni nini pale. Sasa nini kifanyike Mwakilembe? Tumeshazungumza historia sana, nini kifanyike? Huenda wenzetu wananufaika na hivi vita, ndio maana unakuta wanapeleka madude, wanapeleka maslaha pale.
Ndio, ndio,
Miaka mitatu iliyopita niliwahi kuzungumza ishu moja, akasema kwamba mataifa makubwa duniani yamejikita katika utengenezaji na uundaji wa silaha angamizi. Ukiangalia Kole, ukiangalia China, ukiangalia Urusi, ukiangalia Marekani, ukiangalia Umoja wa Ulaya, wamejikita katika utengenezaji wa silaha hizi angamizi ama atomic ama nuclear weapons ama hydrogenic weapons, silaha angamizi. Lakini nikawa najiuliza kwamba hizo silaha ambazo Marekani anazitengeneza, Urusi na China anazitengeneza, wanamtengenezea nani? Wanamtengenezea nani? Hawatengenezei wanyama. Hizo silaha hazipo kwa ajili ya wanyama, hizo silaha zipo kwa ajili ya binadamu. Lakini cha ajabu ambacho kimekuja kilishangaza tena, nilidhani labda pengine zile silaha zingeweza labda kwa sababu labda zingetumika kwa mataifa ya mbali, lakini hapana, silaha zile zimetumika kwa majirani zao. Ukiangalia Urusi yupo dhidi ya Ukraine, umeona, ni jirani yake Ukraine, umeona, na ni ndugu wale, lakini kwa sababu ndugu mmoja ameona mwenzake, na ndio hofu ambayo hata Wapalestina wanayo.
kabisa,
Kwa nini Wapalestina hawataki kuitambua Israeli kama taifa? Na kwa nini Waisraeli hawataki kuitambua Palestina kama taifa? Kwa sababu ukirudi nyuma mwaka 1948, 47, 48, katika moja ya maazimio ya Umoja wa Kimataifa, kipindi hicho Marekani ilikuwa inaongozwa na Delano Roosevelt, baadaye akaja Harry Truman na baadaye viongozi wengine walikuwepo wakina Winston Churchill na maeneo mengine tofauti tofauti. Katika moja ya vitu ambavyo Umoja wa Mataifa ulishauri kipindi kile 1948 ya kwamba kila mtu anayo haki ya kukaa pale Mashariki ya Kati, na anayo haki sio tu haki ya kukaa pale, anayo haki pia ya kuishi kwa amani pasipo kubuguza, pasipo ubaguzi, pasipo unyanyasaji wowote ule. Kila mtu anayo haki. Mpalestina anayo haki ya kukaa pale, Myahudi anayo haki ya kukaa pale. Ukiachia mbali historia, nani alikuwepo nani hakuwepo, lakini wote wale ni watu ama wote ni binadamu, wanapaswa kuishi kwa upendo kama vitabu ambavyo vimekuwa vikiwaelekeza, tofauti na kumwagana damu na kuuana kila mwaka, miaka na miaka. Na katika kauli ambayo walizungumza Harry Truman na kipindi kile, alisema wazi kwamba tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba Waarabu na Wayahudi wanaishi kwa amani kama majirani wema. Lakini nadhani kauli zingine ni kauli ambazo zimekuwa zipo kisiasa zaidi. Huku mtu anazungumza tutajitahidi muishi kwa amani, lakini upande wa pili ukiingia kwenye maisha halisi ubaguzi ni mkubwa. Kwenye maisha halisi ubaguzi ni mkubwa wa kiuchumi, wa kisiasa, ukandamizaji, kwa sababu wewe ni Myahudi, wewe ni Mpalestina. Na ubaguzi huo ndio umepelekea Wapalestina wawe na hofu ya kuwa na mataifa mawili, sababu Umoja wa Mataifa ulisema njia pekee ya kumaliza migogoro na mauaji na vita ambavyo havina maana, tuunde mataifa mawili, kuwepo na taifa la Israeli, kuwepo na taifa la Palestina. Alafu swala la Jerusalem lio ni swala ambalo linaweza likajadiliwa ama likazungumzwa, wakafikia mwafaka mataifa mawili, yupi achukue Jerusalem Mashariki, yupi achukue Jerusalem Magharibi. Kibaya zaidi, wote wawili wanagombania pale kwenye ule msikiti mkubwa ambao ni moja ya sehemu takatifu kwa dini zote tatu duniani, lakini pia ni moja ya sehemu takatifu kwa dini ya Kiislamu pale duniani kote. Sasa ukiangalia Wapalestina walipinga hilo wazo la kwamba Israel ni taifa kwa sababu walikuwa na hofu ya kwamba endapo watafanya hivyo basi huenda wao wakanyanyasika, ama huenda Israeli akajenga ukuta mkubwa pale akuzunguka Jerusalem yote, wakaigawa Palestina hadi ikawa tofauti.
ndio.
Waliingiwa na hofu kwamba huenda pia wao wakawa watu ambao ni daraja la pili ama daraja la tatu, wakawa dhaifu dhidi ya Wayahudi. Kwa Palestina na mataifa ya Umoja wa Kiarabu hawakutaka kuona Israel inaendelea kuwepo pale, ndio vita vikawa vimezuka mwaka 1948 mpaka hivi tunavyoongea leo mwaka 2023, 2024 na kuendelea. Sasa nikana mwizo Mwakilembe, solution ni nini? Na mimi narudi kwako Mudiso Mohamed Said Omari kama sikosei.
Naam, naam, ni sahihi kabisa. Yani ase Mr.
Na
Mpoki Buyah Kamwena Mwandagasya,
naam.
kama sikosei na mimi hakika jina langu ni sahihi kabisa. Mimi ni Mudiso na urefu wake wa hilo na uling'amua kwamba nimefupisha kweli, nikajua ni kweli kabisa.
Kweli kabisa naongea na mtu sahihi kabisa, na mtu sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu ametujalia sana.
Umefupisha, uliniambia siku ile, siku sijasahau tena kwamba ni Mohamed Saidi Omari.
Asante, ninashukuru.
Mohamed Saidi. Sasa narudi kwako kwa sababu tumeona bado Gaza imeshagawanywa mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Ndio.
Gaza imegawanyika sehemu mbili. Kuna upande mmoja ndio wako liko jeshi la Israeli ambao wanasonga mbele kwa gharama kubwa, kwa sababu nao pia wenyewe pia wanauawa vile vile na wanapitia adha ile ile, na kwa sababu huwezi kumdhuru mwenzako ama huwezi kumuua mwenzako ukaamini kwamba wewe utabaki salama. Kwa tumeona bado ni kipengele, bado ni changamoto kubwa ambayo inaendelea hapo Mashariki ya Kati. Na tumeona pia tarehe 12 nadhani mwezi wa 11 mataifa ulimwengu wa Kiarabu watakaa kikao hapo Riyadh, Saudi Arabia kujadili nini kinachoenda kufanyika ama nini kifanyike, lakini nadhani najua wazi kwamba hata baadhi ya mataifa mengi ya Kiarabu pia yamemgeuka ndugu yao Palestina, kwa sababu wamekuwa wakishirikiana na Marekani kwa sababu wakihofia uchumi wao ama wakihofia kuwekewa vikwazo ama wakihofiwa mambo kadha wa kadha. Sasa nini kifanyike pale Mashariki ya Kati? Nini kifanyike? Narudi kwako wewe mtu wa Mungu. Sisi ni Waafrika na sisi ni wafalme, lakini pia tuwezi kuacha kutoa maoni yetu kwa sababu mtu mmoja mmoja anaweza akatusikia hivi, mtu mmoja mmoja, na ujumbe ukafika kunako kule ambako nataka ufike. Nini kifanyike katika shida hii ambayo maana ni shida hii ni shida kubwa ambayo inaikumba dunia nzima. Hata sisi wa Afrika havituhusu moja kwa moja, lakini tunahusika sababu wewe ni binadamu wenzetu. Hauwezi kufurahi kuona mwenzako anauawa ovyo ovyo. Zile ni nafsi za watu, zile ni roho za watu. Wao walipaswa pia kuwa na haki ya kuendelea kuishi hapa duniani. Nini kifanyike ndugu yangu?
Asante. Kwanza ninatoa jibu moja kubwa ambalo hili ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa kinachotakiwa kifanyike kila mmoja duniani, Mudiso, Mwandagasya, Mwakilembe, watu wote duniani tumuogope Mwenyezi Mungu. Na kuambia hilo ndio jibu pekee, kwa sababu yoyote mwenye hofu na Mungu hawezi kumdhuru yoyote, hata mnyama huwezi kumdhuru bila sababu. Hata ukimwona mnyama utaamini kaumbwa na Mungu, na utajua tu, utamuomba Mungu atakusaidia, mnyama atakimbia na wewe utapita na mambo yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mjuzi na yote alituambia tumwachie yeye, tusihukumu sisi. Narudi tena, wanadamu ambao wana roho za kishetani, kwa sababu shetani siku Mwenyezi Mungu anamuumba anawaambia habari ya kwamba atamleta mtu aje kuwa mfalme, aje kuwa mfuatizi, kiongozi, aje kutawala dunia. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, wa viongozi wa Mwenyezi Mungu duniani pawe kama mbinguni, mpaka kufuzu kwetu siku hiyo kuu, siku ya hukumu. Malaika walishangaa kidogo. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, unataka kumleta mtu anayemwaga damu, anayetaka kufanya uharibifu na kumwaga damu? Ina maana walichokaa kumwambia Mungu muda ule ndio hiki ambacho kipo. Lakini bado jibu Mungu akawaambia, mimi ninajua kuliko nyinyi, kwa sababu wote nimewaumba mimi. Yaani tafsiri ya kawaida. Na hilo jibu linakuja hivyo hivyo, linakuja hivyo kwa sababu ufalme huo hujasimamishwa. Tumeuona aliusimamisha Yesu Kristo, yani wote kuanzia Nabii Adamu kwao Yesu Kristo, Mtume Muhammad walikuja kutuonyesha kuna kitu inatakiwa binadamu wakifanye. Lakini wameondoka, watu wamekengeuka. Hiki kinachofanyika leo, malaika nakwambia siku hizo walimuuliza Mwenyezi Mungu, utampeleka mtu anayefanya uharibifu na kufanya uharibifu na kumwaga damu, hadi sisi tunakutakasa na kukuabudu wewe? Ndipo akamleta Adamu. Akamwambia mimi ninajua kuliko ninyi. Majibu ya pale iko wanafanya uharibifu na kumwaga damu.
Ndio.
Saa ya ukombozi ni sasa, ambapo Mwenyezi Mungu atainua mtu wake kutoka sehemu ambaye hawajafikiria, na wao waligeuza adui kwa sababu walinyanyasa maisha yao yote, wamemfanyia vitu vibaya maisha yao yote, wamepotosha historia ya maisha yake yote, wamemvua wadhifa wake aliyopewa na Mungu wote, lakini mwisho wa siku watakuja kuumbuka na Mwenyezi Mungu atawaadhibu, kwa sababu malipo ni hapa hapa na mwenye kulipa ni Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, sio sisi.
Ndio.
Palipofikia hautuwezi kufanya chochote kwa sababu wale ni meshetani, wanachokifuata, wanachokisema au wanachokipambania sio sahihi, wote ni waongo, wote ni wanafiki. Kwa hiyo hawataweza kufanya chochote, ila Mwenyezi Mungu anawaadhibu wenyewe kwa wenyewe. Tuchunge sana tusiingie kwenye matatizo pasi na kujua, bali tumwombe Mwenyezi Mungu atupe uelewa mkubwa na akili kubwa, ili tuweze kusimama sisi kama sisi na tuyakomeshe hayo yote kwa ufalme wetu sisi.
Ndio.
Na niliwahi kukuambia nchi pekee inaweza kufanya hivyo mpaka sasa ni Tanzania.
Mm.
Narudia tena, nchi pekee ambapo kiongozi akitokea akasimama anaweza kuifanya dunia yote kwa kitu kimoja, mpaka sasa watu hao wapo Tanzania.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu kutokana na tuliofanywa sisi alisema ukitema mate, yani watu wanasema Kiswahili, ukitema mate juu yatakufanyaje?
Mm. Takudondokea.
Yatakudondokea.
Mm.
Waliofanywa wa Afrika toka enzi na enzi. Juzi nilibahatika kupata salio kidogo, nikajaribu kuingia mtandaoni, nimefuatilia vitu vichache, nikamuona yule rais wa Ujerumani alikuwapo nchini, ameomba radhi kwa waliofanyiwa wababu na bibi zetu na wakabla yetu walivyofanywa na Wajerumani kwa mauaji yale pale Songea.
Mm. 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 Mm.
Nimeona, lakini wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sisi anatulinda Mwenyezi Mungu, na vizazi hivi vimefika na wakati umefika na saa ni sasa.
Mm.
Watakuja wasiseme nusu, watuambie yote walioyafanya na waeleze ukweli na wakubali, ili waweze kuingia kwenye rehema hii ambayo viongozi tutakuwa sisi, tutawaongoza. Hatutafanya hivyo, hatulipi visasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu si hajatumbia visasi. Na tukisema tu watulipe hawataweza kutulipa. Hakuna wataweza kutulipa kwa sababu nchi zao zinaendeshwa na sisi. Wasikudanganye kwamba wana vitu, hawana vitu wao. Kama wanaweza wasije Afrika, watoe makundi yao yote Afrika, tuone nchi zao magorofa yatawaka umeme.
Mm.
Wasikudanganye hao, wasitudanganye kabisa kabisa, wasiingize vitu. Hakuna taifa la Mungu. Sasa taifa la Mungu, taifa hili la Mungu linakuwaje? Yaani hilo taifa la Mungu lilikuwapo taifa la Mungu, lakini Mungu alisema, isome vizuri Biblia tukufu. Nafikiri na Bwana Mwandagasya atatusaidia. Kuna kipengele nilisoma soma kuhusu wafalme baada ya kumaliza kujenga kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu alisema watu wake yeye wataomba popote walipo na watafika kutoka upande wowote, kwa sababu pande zote ni za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyesimamisha mashariki, kusini, magharibi, kote. Ina maana amesema mtu wake ataomba kutokea sehemu yoyote na ufalme utasimama tu. Kwa hiyo tuache dhana walizozisema wao, turudi kwenye maandiko tuelewe maandiko yale yapo kwa ajili yetu sisi, yaani sisi ndio wenyewe, wale hawawezi kuwa wenyewe na hawawezi kuya.